Mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali katika channel yetu hii ya Perfect Treatment TV, ninakukaribisha katika mada ya leo ambayo tunakwenda kuangalia tiba ya tatizo la ujauzito kuharibika. Wanawake wengi wanakuwa wanakumbwa na tatizo hili ambapo wanaweza kushika ujauzito vizuri, lakini shida inakuja huo ujauzito kuendelea kuutunza mpaka kuweza kufika muda wa kujifungua. Hiyo ndio inakuwa ni shida. Wanawake wengi ujauzito zao zinakuwa ni zenye kuharibika kabla ya kufika muda wa kujifungua. Sasa kama mtu alishakumbana na tatizo hili zaidi ya mara moja au ilishamtokea mara moja, basi anifuatilie kwa makini kabisa ili aweze kuangalia njia ya kuweza kulitatua tatizo hili ambao ndo tunakwenda kuangalia dawa yake. Matibabu yako ya aina nyingi, lakini tutakuwa tunaongelea tibabu moja moja katika kila video ambayo tutakuwa tukizungumzia tiba ya tatizo hili la kuharibika kwa ujauzito. Kwa kuanza tu mtazamaji wangu, unatakiwa upate vitu takribani vinne, na baada ya kuvipata vitu hivi utavichanganya pamoja kwa ajili ya kutengeneza dawa yako. Kitu cha kwanza utatakiwa kupata mizizi ya turatura au mturatula, au wengine wanaita nyanyatunguja, au wengine wanaita ndulele, au wengine wanaita nyanyapoli. Ina majina mengi sana. Hii ambayo unaiona hapo ndio huo mti au huo mmea tunaozungumzia. Kwa sasa katika huo mmea utahitaji upate mizizi yake ya kutosha, mtazamaji wangu. Na baada ya hapo utahitaji pia upate mizizi ya mti huo unauona hapo, mti wa mchungwa. Kwa hiyo utahitaji pia kupata mizizi ya kutosha ya mti huu wa mchungwa. Lakini vile vile utatakiwa kupata mizizi ya mti wa mkunazi. Mkunazi ni kama jinsi ambavyo unavyouona. Kwa bahati mbaya sijapata video yake, nimekuonesha picha yake. Majani yake ndio yanakuwa hivyo na inakuwa na vijimatunda hivyo. Mikunazi hii pia inatumika kwa mambo mbalimbali, hususan katika masuala ya kutoa uchawi katika mwili. Lakini katika tiba hili utahitaji tu kupata mizizi ya mti huu wa mkunazi. Vile vile utatakiwa kupata mizizi ya mnazi. Minazi vile vile inajulikana. Mnazi utapata mizizi yake, na baada ya kupata mizizi hii ya miti hii minne, unaichanganya pamoja, unatia katika sufuria, unachemsha. Sasa mizizi hii hakikisha unaichanganya kwa uwiano sawa. Uhakikishe unachanganya kwa uwiano sawa, na baada hapo chemsha. Ukishamaliza kuchemsha sasa hiyo dawa yako itakuwa imekamilika kwa ajili ya kuweza kukusaidia endapo utakuja kukamata ujauzito kwa mara nyingine, basi ujauzito huo usiweze kutoka na uweze kuutunza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu uweze kupata mtoto aliye salama kabisa. Sasa matumizi yake utakuwa unatumia kikombe cha kahawa mara mbili kwa siku, na utatumia hii kwa muda wa siku 14, mtazamaji wangu. Na hii dawa ni rahisi tu. Shida labda ni namna ya kuweza kupata miti hii yote, hususan mti mgumu hapa kupatikana ni mti wa mkunazi, lakini miti mingine yote ni rahisi kabisa kuweza kuipata. Kwa hiyo wewe ambaye ni mwathirika au unakumbwa na matatizo haya, basi njia yake ya kwanza ya kutatua tatizo hili ni hii tumeieleza katika video hii. Njia nyingine nyingi zinakuja katika video zijazo. Cha msingi tu wewe uhakikishe kwamba umesubscribe katika channel yetu hii, na uhakikishe uwe unaangalia video zetu mbalimbali ambapo tunakuwa tunaelezea matibabu mengi mengi. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia pia matibabu mengine mbalimbali ya kutatua tatizo hili la kuharibika kwa ujauzito. Kufikia hapo mtazamaji wangu, sina la ziada. Wewe ambaye hujasubscribe basi hakikisha una subscribe.